2023. My name is Purity Museanzuki. Let's get started. Azimio la Umoja One Kenya Coalition has called off the nationwide demonstrations that were scheduled for Wednesday. The opposition coalition made the announcement last evening via a statement shared to our newsroom. In the statement dubbed Flowers and Candles for Police Shooting Victims, Azimio details that it has taken its time to assess the cost of demos on protesters and the process is ongoing. Azimio claims that the police and goons have been behind the violent protest. Azimio further says that at least 50 protesters have been killed in the protest and hundreds others injured countrywide. The opposition further says that hospitals have been instructed not to disclose the actual numbers. The statement also alleges many protesters are nursing injuries at home. According to the coalition, the countrywide protest will instead be dedicated to the killed protesters and will take the form of solidarity parades and vigils. Supporters have been asked to dress in white, light candles and gather in remembrance of the said victims. Let's now cross over to Mombasa County, where Tobias Chanji now joins us. Good morning to you, Chanji. What are some of the reactions by residents? I do understand last week we saw demonstrations in Mombasa County highly affected by the demos. Chanji.
Well, a very good morning, Purity. As you said, Mombasa County and Kilifi County are among the counties that also witnessed this protest. And although we haven't witnessed any victims who've died, several leaders have been arrested. And of course, as Azimio calls for the remembrance of some of the victims who died due to police brutality tomorrow, I will be hearing some views or rather reactions from activists who've been also behind these protests in Mombasa. Remember that in Mombasa, the protests have been done in conjunction of politicians and also together with activists. With me here is Francis Auma, who is an activist, a human rights defender with Muhuri, maybe to just tell us his reaction concerning the calling off of these protests. Labda tuelezee tu sehemu zingine tunaona kuwa kuna mauaji ambayo yametokana na haya maandamano Mombasa. Sijui kama polisi wametumiwa pia, wamepiga risasi.
Naam, kwa hakika hapa Mombasa tumeandamana pia sisi na jamii yetu ya Pwani, na kihakika tumepata shida kubwa sana. Polisi wametumia nguvu nyingi. Hivi tunavyoongea, ndio pande zingine za Kenya watu wamekufa, hapa hakuna maafa, lakini kuna watu wameumia na kuna vitisho mingi sana. Unapata wameweka barabara, wamefunga wakati kuna maandamano unashukishwa, watu wanapigwa peksheni. Kwa kifupi, kuna tension kubwa sana na hatujui shida ni nini, manake maandamano ambayo yaliyopo ni maandamano ya amani. Hii maandamano si ya wanasiasa, hii maandamano ni ya wananchi wote. Katiba Article 37 inasema ni haki yetu kuandamana, sio kuomba, lakini polisi wanatumika vibaya na wametia watu uoga, na watu sasa wanakuwa na taharuki, mji unakuwa na taharuki, na hiyo haifai kabisa. Manake nchi si ya polisi, nchi ni ya raia, na sisi ndo tunalipa polisi. Polisi kama ni maandamano wafaa kuja kutusindikiza pole pole. Tumekuwa tukifanya maandamano ya amani, lakini polisi wanapiga marisasi, matia gasi, mbio, mikoko, watu wanapigwa marungu, watu wazee wanaanguka, wengine wanazimia. Hii ni jambo ya kusikitisha karni hii, na nchi inasemekana tuko na demokrasia, nchi inasemekana tuko na katiba nzuri dunia nzima, lakini hatuoni hayo. Tangu serikali ya Ruto ingie, tumepata shida sana kwa upande wa maandamano.
Na kwa sasa mrengo wa Azimio umesitisha maandamano hayo hiyo kesho, kwa kumbuka tu wale ambao walifariki. Labda hisia zako ni zipi?
Maandamano mrengo Azimio wameahirisha ni wao, lakini mwananchi yoyote yule, nimesema si wanasiasa wala maandamano si ya Azimio. Maandamano ni mtu yoyote, bora umenotify polisi. Kwa hivyo ni sawa, watu wanasikitika, familia, watu wamekufa, watu wanasononeka, nchi imekuwa na gloomy, people are not happy kwa sababu maafa ni mengi. Ni sawa kuheshimu wale waliokufa, lakini maandamano ijulikane dhahiri kuwa si ya Azimio. Maandamano ni ya raia, maandamano ni ya watu na mtu yoyote. Wewe uwe ni mkereketwa, wewe ni mwananchi, umeona mambo yako haendi, utakuandamana, ni haki yako ya kikatiba. Kwa hivyo ni sawa, wameheshimu watu wamekufa, lakini mtu yoyote vile, hata sasa hivi akitaka kuandamana, bora amenotify polisi, anaweza andamana.
Maanisha wanaharakati mtaendelea na maandamano haya?
Maandamano when is necessary tutaendelea na tutakaa chini, hatuogopi mtu yoyote. Sisi tunaheshimu sheria, the rule of law ndo tunaheshimu, lakini hata wewe uwe polisi, wewe piga tu watu, ua, piga risasi, fanya vyote, lakini one day one time utakuwa held responsible as individual. Wewe peke yako na familia yako utapata shida. Saa hizi you are excited, serikali ya kutumia, unaona raha kupiga wazee, kupiga watoto, kupiga risasi, kujeruhi watu, lakini siku iko, ninaamini siku iko, maanake tuna profile sisi kama wakereketwa, tunazirekodi hizi, tuta make sure tumeku